Pata burudani na pia una enjoy muziki ya kwetu Afrika Mashariki. Awali nilikueleza kuhusiana na msiba ambao wasanii na tasnia nzima ya Afrika Mashariki imeweza kukumbwa nao wiki hii, ambao ni kufuatia kifo cha msanii Mandojo. Kwa muda mrefu sana kama umekuwa ukisikiza Mambo Mseto, umekuwa ukisikia sana kuhusiana na muziki ya Mandojo na Domo Kaya. Wamekuwa wakifanya vizuri sana, wametoa ngoma nyingi ambazo zimefanya vizuri sana, na hii ilikuwa habari ambayo imeshtua watu wengi. So nimejaliwa kumpata Domo Kaya kwenye line ya simu. Mambo vipi Domo Kaya?
Baba bana, mambo sio mazuri kwa sababu tumepata matatizo na natamani ingekuwa kama siku zote zingine tu kwamba mambo vipi bwana, tuseme poa, lakini hatuwezi kusema poa kwa sababu sio poa, lakini tunashukuru Mungu tumepumzisha ndugu yetu salama.
Naam, ndio. Alright, labda kwa wasikilizaji wa Kenya kitu kimoja ambacho ungependa kujua ni kitu gani kilitokea ambacho kilisababisha kifo cha Mandojo?
Stori ambazo ziko au ambazo tumezipata ni kwamba jamaa wamemshambulia na watu walimshambulia kwa kumconfuse, kwa kusema walidhania ni mwizi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa haikuleta picha nzuri, sababu kweli Mandojo amefanya mengi kwenye sanaa Tanzania na East Africa kwa ujumla, amefanya mengi na mchango wake kwenye sanaa unajulikana.
Mm. Mhm.
Nyimbo zake nyingi tulizofanya pamoja zote zinajulikana. Yaani kilichotokea ni kitu ambacho hakijaleta maana, kwa sababu wameshindwa kumtambua mpaka kumfananisha na watu ambao sio watu wa kumfananisha nao, na wakamshambulia.
Mm.
Ina maana hawakumpa nafasi ya kumsikiliza, ndio ninachoamini mimi. Lakini taarifa ni kwamba aliumizwa sana, na ndio maana hicho hayo maumivu hayo yaliyopelekea kumfika umauti wa kupoteza uhai wake. Na ni mashambulio, wamemshambulia kwa maana inasemekana alikutwa alienda kanisani kuungama, maanake alikuwa ametoka nyumbani akamwaga mke wake vizuri, bana, mimi naenda kanisani nafanya zangu maungamo, na ni binadamu hatumekamilika.
Mhm. Mhm.
Sasa alipofika huko nadhani huyo mlinzi, kama ambao tumepata hiyo taarifa ni kwamba huyo mlinzi au hao walinzi wa hilo kanisa walihisi kama jamaa amekwenda pale labda si kufanya nini.
Mm.
Sasa mimi nimeshindwa kuelewa mazingira ya kanisani, mtu unahisije kwamba ni mwizi, na especially mtu kama mkubwa kama Mandojo, mtu ambaye anafahamika vizuri kwa kazi zake. So badala wangempa nafasi naamini ya kumsikiliza.
Mm.
Mimi naamini Mandojo ni mtu ana upeo mkubwa, alikuwa ni mtu smart, mtu anaweza kujieleza vizuri. Naamini kama wangempa nafasi angewaelewesha, bana, mimi ni fulani au mpigieni mtu fulani, na sisi wengine tungeweza kusaidia hapo. Lakini kwa bahati mbaya inaonekana wao walianza kumshambulia, alafu akaanza kumuhoji baada ya kumshambulia.
Mm. Mm.
Ina maana maana postmortem report inasema jamaa alipasuka full. Okay, amepasuka the skull kichwani na wamempasua bandama, wamemuumiza, wamempasua bandama, wamempasua figo wakati wakimpiga.
Mm.
Kwa hiyo hata mpaka anatoka hapo kwenda kupelekwa si polisi na nini, tayari alikuwa kashaumia. Let's say it's like he was a dead man walking already, bila hata wao waliomshambulia bila kujua kama wamemuumiza kiasi hiko. Na alipofika polisi, nadhani kilichotokea hawakujua kama kaumia kiasi hiko, kwa sababu alikaa ndani kabla akapelekwa hospitali, sio wanasema hawakumtilia vizuri, naona kama walimfuta tu hizo michubuko, lakini kumbe tayari mtu alikuwa kaumia ndani.
Mm. Mm.
So hakufanyiwa treatment ambayo ilikuwa inapaswa kwa madai ya kusema jamaa alikuwa kama ananukia pombe. Sasa sisi tukashindwa kuelewa, kwa maana yake kama alikuwa amelewa au nini, bado alikuwa hawana haja ya kumpiga, wangeweza kumpa nafasi hata kama angekuwa kanywa pombe.
Mm. Kwa hivyo alishambuliwa na walinzi katika kanisa.
Lakini kilichotokea ni kwamba na
Alikuwa ameenda kuungama, kuomba msamaha kwa Mungu kanisani, na walinzi wakampiga.
ndio hicho, ndio
Je, wamechukuliwa au walinzi wamechukuliwa hatua?
hicho ndio ambacho na
Wamekamatwa labda na kuchukuliwa hatua?
hii swala ilishakuwa kwenye vyombo vya sheria na bado lipo kwenye vyombo vya sheria, na baadhi yao walinzi kama wawili nadhani au watatu walishakamatwa, na kuna wengine ambao nadhani walishiriki kwenye kumshambulia nao wanatafutwa, ndio ninachokifahamu.
Mm.
Lakini na nadhani wangeweza tu kuepusha, kwa maana wangemsikiliza, kwa sababu inawezekana tunaambiwa kwamba walimrekodi clip ambayo akawa anaongea na kutaja kama jina yangu pia. Lakini sasa sijui kwa nini hawakumpa nafasi ya kumsikiliza.
Very sad.
Kwa mpaka by the time watu ndugu zake wanapata taarifa kwamba ndugu yetu ameshikwa, Mdogo wake mmoja anaitwa Chacha Yohana akaenda hapo polisi, kwa sababu naye ni askari pia.
Mm. Mm. Mm.
Ndugu zake wengi ni watu wa askari na wanajeshi. So walienda, atakufika pale anasema nimemkuta jamaa amelala akiwa hana nguo, akiwa na boxer tu.
Mm. Okay. Ah, very sad.
Then nikaita, maana alikuwa amezuiliwa.
Na hii ilitokea Dodoma.
Na hii shote imetokea Dodoma mzangu.
Na alipumzishwa lini?
Jana ndo tumemzika ndugu yetu, jana ndo tumempeleka kwenye makazi yake ya Nyerere jana mida ya jioni kuanzia saa 11.
I say. Poleni sana ndugu yangu, poleni sana kwa msiba huu mkubwa ambao mmeupata, na pia pole kwako wewe kama Domo Kaya kumpoteza mwenzako Mandojo, na pia asante kwa kutumia muda kwenye redio kuweza kutupatia kilichojiri. Shukran sana Domo Kaya, asante kwa ripoti yako.
Asante sana tu kwa mwanangu, respect sana.
Sure.
Tumuombee tu jamaa asamehe makosa yake kwa Mwenyezi Mungu, apumzike kwa amani inshallah.
Asante.